Habari za Ireland?
Hapa na huku poa, rafiki yangu, kila kitu kiko poa, nashukuru yani.
Nzuri sana. Mimi nafurahi kuzungumza na wewe na nachotaka kuzungumza na wewe ni kuhusiana na game jinsi ilivyo mpaka sasa hivi, na sasa baada ya kuona ile video clip yako kuhusiana na watu ambao wanafanya challenge za hip hop, na sasa kwa wasanii wa comedy ambao walikuwa wanafanya challenge za muziki wa hip hop, wewe kwa upande wako uliona kama ni kitu ambacho muziki huo haujatendewa haki, kwa jinsi ambavyo niliona ile video ya kutoka kwako, na sasa ulikuwa unalenga, uliona kitu gani ambacho wao wanakikosea mpaka ukaamua kutoa ile video kwa upande wako?
Okay, mimi labda niliangalia ile kwa jicho lingine. Unajua tuko kama jamii tuko katika wakati tofauti kidogo, umeona eh? Kwanza kabisa kulikuwa na mwendelezo wa mambo mawili matatu ambayo hata ilipoanzia sidhani kama mziki wetu ulikuwa unahitaji kwa sasa, umeona. Kama nakukumbusha, kuna project tofauti zinafanywa sasa hivi. Huku kuna Aznas wanafanya project zao, na kulikuwa na watu wengine nao, kuna Tukusa wanafanya project za hip hop, na kuna movement za watu wengine wanafanya. Kwa hiyo hip hop sasa hivi ilikuwa kama inaanza kupata highlight tena, watu wana pay attention, lakini watu wana pay attention kwenye hip hop baada ya kuona wasanii wa hip hop ndo wanaosimama nao kama jamii. Wasanii wa miziki mingine kama waliwatenga wananchi inapokuja kwenye mambo ya kusimama na wananchi, still hawasimami nao, wanatumika sana. Sasa wananchi wakawapuuza wasanii hao, kwa hiyo imekuwa ni ngumu wao kurudi. Sasa mziki wa hip hop ni mziki pekee ambao una uwezo wa kusimama na jamii ikiwa na matatizo. Umeona, sio tu mziki wa kusema unahamasisha furaha. Sasa limetokea wimbi kipindi ambacho kiko very critical ya comedian kujifanya kila mtu anajua kurap. Umeona, kila mtu anafanya rap, wanafanya challenges. Of course ni kitu ambacho labda they do comedy, but why kila mtu kataka kuonyesha kwamba anajua kurap? Ni kama kuwatoa watu katika mchezo katika kipindi ambacho jamii ina face vitu vigumu sana. Kwa hiyo mimi binafsi kwa mawazo yangu naona sio kitu ambacho ni sahihi. Kama unajua usitanie fani ya mtu, yaani kama unaijua fanya kwa ustadi. Lakini limetokea wimbi sasa, huyu anamsema sijui mama Chanja, sio kamsema nani, sio mama nani kamsema nani, huyu katokea huyu naye anamsema huyu, sasa imekuwa kama utoto fulani yani. Sasa hatuwezi tukaruhusu sisi ambao tumekifanya hichi kitu kisimame na kiwe na heshima, tukaiona hiyo hali alafu tukakaa kimya. Tunahitaji kama wanataka kufanya mziki wafanye, haina tatizo, lakini wafanye miziki sasa tuione, yani zije miziki ya maana, so challenge za kitotototo, no, that's not good.
Kati ya comedians ambao umewaona, hii video umeiona aliyoifanya Shafii, challenge ya Shafii Brand?
No, sijaziona nyingi za sikuhitaji kuona watu wote, maana zilishaanza kama kunichafua. Umeona? Lakini kwa chache, kumbuka wiki ambazo hizi challenge zimepamba moto ni wiki ambayo jamii ya Tanzania inasubiri kusikiliza ripoti ya Jaji Chande. It's very critical moment, watu ambao tunatakiwa tujue, labda tupate majibu ya maswali tulikuwa tunajiuliza. Lakini tunapoiondoa sasa jamii hii ya Instagram isi concentrate na kujiuliza maswali kwenye ripoti au kwenye habari zinazoendelea za maana, inatutoa. Hii inaitwa spinning, inatutoa sasa ili tufuatilie huu. Mi naona ni mambo ambayo kwa kipindi kile hayatakiwi kuwa ya msingi, kwa sababu Instagram ni silaha nayo. Instagram mara nyingi utakuta kuna matukio sijui nani kamfanya nini Wema, inatutoa katika mchezo ya kuconcentrate kwenye vitu vya maana sana. Utakuta budget inajadiliwa, inaniuma kama vijana hawawezi kujadili labda budget ya nchi yao. Vitu kama hivyo vinakuwa sio maarufu. Kuna maamuzi yanaweza kafanyika ambayo yana effect kwa wananchi wa kawaida, lakini utakuta vijana hawawezi kudiscuss vitu hivyo wala havina maana, ila vita trend vitu ambavyo it doesn't make any sense katika maisha ya vijana. Sasa tuwe na haki ya kuweza kuwakumbusha vijana katika nyakati muhimu kwamba kuna muda sio wa kuleta masara, kuna muda na kuna vitu sio vya kuviletea masara. Umeona? Kwa hiyo mziki wa hip hop ni mziki ambao unazungumzia sio haki, unahamasisha vijana wafanye kazi, unahamasisha vijana watafute riziki, unatoa elimu kwa vijana.
Ni mziki ambao unakupa nafasi ya kueleza vitu vingi, kwa sababu hip hop, wanasema hip hop is a knowledge. Kwa hiyo wasanii wa hip hop wapo wengi wanafanya vitu vizuri, wapo kina Disaster Vina wanajaribu kuweka thinking zao kwenye peni, wapo kina sijui Nikki Mbishi wana album kibao, lakini airplay hawapewi katika media. Lakini sasa hawa wanakuta siku mbili tatu wameibuka hawa nani, kila media labda inamposti huyu comedian huyu kafanya kwa, wanapewa attention kwa kitu ambacho that's not their profession. Umeelewa? Wakifanya comedy zao sio tatizo, sisi tuna support. Mimi mwenyewe nina watu na ambao wa comedian na wakubali na nawafuatilia wanachokifanya. Ushaona kina Leonardo nawafuatilia wanachokifanya, sijui kina Stan Bakora, sijui kina nani, wapo ambao nawafuatilia, naangalia na naona na vipo ambavyo vinanifurahisha. Lakini sasa wakija kwenye kuidogesha sasa, mimi naona kama ni kuidogesha rap, kuonyesha kwamba kila mtu anajua kurap. Kila mtu sasa hivi anaingia studio, sio anataka kuonyesha kwamba anajua. No, let's be serious. Hii ni professional ya watu, ushaona? Na hivi unavyoviona sasa hivi ni miongoni tu mwa dalili ambazo zinaonyesha kabisa labda tunaenda ukingoni mwa dunia, I don't know, kwa sababu sasa hivi imekuwa kama vitu tunaishi kwenye crazy timeline, crazy timeline. Yani hata kwa view, si tu ukiachana na mtandaoni au ukiachana na jamii inavyobadilika, hata generation labda yetu sisi iliyoisha tofauti na generation ya sasa. Umeona vijana wa sasa, ukiangalia tabia zao, ukiangalia imani zao, ukiangalia kuna vitu vingi sana tofauti na sisi. Umeona ndo sasa hii mitandao imekuja imeteka, ina faida zake na ina hasara zake. Watu sasa hivi hawako serious kwenye vitu ambavyo viko serious sana, na ndio maana hata wenye kupewa mamlaka serious ya kuendesha labda dunia, kuendesha nchi, wana uwezo wakafanya vile vile vitu vya dhihaka na waka get away with it, kwa sababu jamii inapumbazwa na vitu, vipo vitu vya kijinga ambavyo vinaweza vikapumbazwa navyo na wakaona poa tu, ili mradi maisha yanaenda, au ikatishwa au yani it's easy kumanipulate people sasa hivi, kucontrol watu kutokana na bodi mbalimbali, kutokana na mamlaka mbalimbali ambayo wengine wanayo ya kucontrol watu wengine. Kwa hiyo dunia inakoenda sometime unaona kama sio dunia ambayo inahitaji watu wanaofikiri sana. Yani kama ukifikiri sana kama unakuwa outdated. Umeona vitu vinarahisishwa sana kiasi cha kwamba watu hawaumizi vichwa labda kufikiria. Either ni ngumu pia kujua sasa hivi which is right or wrong, so kila mtu na tafsiri yake. Kwa hiyo kuna watu hata imani sasa hivi za kidini zinazidi kufa kuliko zamani tulikotoka. Yani kuna watu sasa hivi hata hiyo imani ya dini, imani ya Mungu kama yupo, kutokana na technology, kutokana na kubadilika kwa muda, wanaona kama ni si kitu, wakati sisi generation iliyopita tumejengwa katika misingi kama hiyo ya faith. Tuna imani, tunaogopa kesho, tunaogopa labda siku ya kiyama na nini na nini, lakini this generation ya sasa hivi hapana, haiko katika hayo.
Wakati unaimba Homa ya Dunia uliyaona mengi kwa wakati huo, na sasa hivi tena tuko katika upande ambao unaona kama vitu vimekuwa vingi zaidi. Unaweza ukatoa ushauri gani kwa haya unayoona sasa hivi? Kwa sababu tathmini yako ya Homa ya Dunia, na imani ulikuwa una jicho pevu ambalo liliweza kuona mengi kwa wakati huo.
Kwenye Homa Dunia ni nyimbo ambayo inaasa tu watu wasijisahau na kwamba dunia might not be the same labda ilivyokuwa, maana ina miaka mingi na inazidi kuendelea miaka mingine, na kuna mmomonyoko wa maadili, yani binadamu wanakuwa wanazidi kujisahau. Maadili yaliokuwepo zamani labda tuliojenga enzi za babu zetu sio yanayoendelea sasa hivi. Kwa hiyo awareness, tunachoweza kukifanya ni ku raise awareness kwa watu ambao sisi ambao labda tu, unajua hamna kitu kizuri kama kurithisha kizazi vitu vizuri, umeona? Hatutakiwi tukae kimya. Sisi sasa hivi ndo wazazi wenyewe. Zamani tulikuwa tunasema tunawategemea washua, mshua mdingi sio, lakini sisi sasa hivi ndo madingi wenyewe. Kwa tunahitaji at least tuwe na uwezo wa kuongea kweli, tuwe na uwezo wa kuwaasa vijana, tuwe na uwezo wa kuwaambia kwa vile ambavyo tunaona haviko sahihi, tuwe tuna uwezo wa kuwaongoza kwa vile ambavyo tunahisi ni sahihi zaidi, tuwe tuna uwezo wa kushauriana nao, kuwasikiliza na wao labda mitazamo yao na kuwaambia, kuwashauri. Hiyo ndo kazi ambayo tunaweza tukaifanya. Kwa tatizo la technology linaleta mengi ya faida na mengine ya hasara. Sasa How we control that, hiyo ni ndo challenge ambayo tunayo sisi kama watu wazima wa sasa hivi au generation ambayo tunalea hawa, mfano generation Z. Kwa inabidi tujaribu tu kuwaambia na kuwaelewesha, lakini ni ngumu sana, sio easy. Moja ya disadvantage ya maendeleo ya teknolojia ndio hii ambayo tunaiface sasa hivi.
Siku za nyuma kidogo, kuna mdada mmoja nilikuwa naishi Zanzibar kwa muda fulani, niliishi Zanzibar pale, ni Mzanzibari lakini amezaa na mtu wa kutoka Marekani. Na kule walikuwa na utaratibu wa kwamba mtoto akizaliwa kule wanamleta Afrika, japo afikisha hata miaka 5 au miaka mingapi, lakini walikuwa wanataka awe anakulia Afrika. Walikuwa wanaamini kwamba kuna malezi fulani ambao wanayapata Afrika. Kulea watoto kwa nchi kama hiyo ya Ulaya huko Ireland ndio, unaona utofauti gani? Kwa sababu wewe umekulia huku, lakini unapolea watoto wako katika nchi kama hizo.
Utofauti mkubwa, utofauti mkubwa. Unajua sisi as the way ya kuadabishwa tumepigwa sana yani. Yani tumepigwa, lakini sio hatukuchukulia pia, hata tulivyopigwa hatukuchukulia kwamba labda is a hate, baba hatupendi au mama hatupendi. Tumekuwa raised kwenye tough love, tunafundishwa kwa njia ngumu, umenelewa? Wazazi wetu waliamini kwamba labda the way kutu discipline ni kutuchapa, kutupiga, kututisha, kutufanyaje. So nyingine zina madhara kweli na nyingine zina faida. Unakuwa katika mazingira ambayo mi kuna vitu nilikuwa sielewi wakati niko mdogo, vilikuwa vinanikasirisha sana. Nitakupa mfano. Mimi nilikuwa tumezaliwa watoto wa kiume wawili kwa upande wa mama yangu na watoto wa kike wapo walikuwa wanne, mmoja mwenye ametangulia mbele ya haki, Mwenyezi Mungu amrehemu. Mimi pamoja na jina langu, sijui kabla sijapata jina, sijui niko form 6, sijui form 5, yani routine ya nyumbani ni lazima sometime watu wamekula wote nyumba nzima, bi mkubwa atakwambia nenda kaoshe vyombo, umeelewa? Sasa una reason why nikaoshe mimi vyombo, kuna madada, kuna nini, kuna hadi msichana wa kazi na anakuwa very tough, but you have to, na utaenda kuosha vyombo atavikagua, yani baada wewe umeosha sasa vile atavipitia, angalie kama vina bado mafuta mafuta au umeacha ukoko ukoko au kuna vitu vimegandia, utaambiwa rudia tena. Mimi kwa siendi shule, niko form 6, siendi shule bila sijui kuhudumia kuku. Tuko na mabanda ya kuku, tunafuga kuku wa nini, wa broiler wa sijui nini. So sijui Jumapili watu wanatoka, tuko naishi karibu na kanisa. Jumapili wanatoka kanisa, tunaenda watu wanatoka kanisani, wewe unapewa deli la ice cream ukauze pale. Yani kumbuka that time umeshakuwa mature kiasi kwamba na wewe mama una videmu vyako labda vinaenda kanisani humo humo, afu unakuona na deli la ice cream. Unaona tu bi mkubwa mbona ananichoresha kiasi hichi? That you don't understand. Lakini sasa nimekuja kuishi maisha ya huku, nimekuja mara kwanza in Europe, nimetokea nyumbani, sijawahi kukaa kupanga peke yangu au nini, nimetokea maisha ya nyumbani. Sasa nimefika Europe baada ya kama miezi 2 nikakaa peke yangu. That's where I understood the whole game now. Sasa unaona da bana, mimi nina mavyombo sijui nimechafua, nimejaribu kupika, nimefanya hivi, unapiga simu nyumbani, bana, nataka kupika kitu fulani, nakuaje? Anaambia bana, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, kwa sababu you cannot afford kula magengeni, sijui kula kwenye nani kila siku, inabidi ujipikie mwenyewe katika kubana matumizi, katika kujua discipline sasa ya hela kwamba kila hela ina count kwa sababu you have to unafanya kazi, unalipwa mshahara ambao inabidi ukutoshe kwa ile wiki, utoe rent mule mule, utoe bills zako na wewe mwenyewe upendeze. So unakuwa unapewa kama somo la financial management huku unaishi sasa, unawaza da, kumbe ile training ya kuosha vyombo ndo imeniandaa kwa hichi sasa, so I can naweza kuosha vyombo mwenyewe, umenelewa? Ile training ya amka asubuhi, si ukahudumie kuku kafanye nini, nilikuwa inanipa routine ya kufanya mambo yangu mwenyewe ya asubuhi. By that time maybe sikuelewa, niona bi mkubwa ananichoresha. Ile training ya nenda kauze ice cream, bi mkubwa alikuwa ananifundisha biashara kwamba when things go wrong, maisha yakiwa magumu, I can stand na hata barabarani nikauza kitu ili nijisaidie kimaisha. Sasa kuna elimu inakuja very tough kutokana na wazazi wetu through tough love, lakini imetujenga sisi kuwa who we are right now. Sasa tofauti ya malezi ya huku ni kwamba serikali na mkono wake katika malezi ya mtoto wako. That's the problem. Yani that's where the problem starts. Mtoto anakuwa kama ni mtoto tuseme, serikali inahusika katika maisha ya mtoto. Watoto wanakuwa wanawapa labda wanawapa huduma tangu wadogo.
Umeona, mzazi wa kike analipwa sijui child benefit kila mwezi kwa ajili ya kusaidia malezi ya mtoto. Kwa serikali inakuwa involved. Kwa sasa ukipiga mtoto kwa sababu tu kakosa, ukipeleka shule sio akakaguliwa akaonekana na kakovu fulani na nini, you're in trouble. Unaweza toka ukanyang'anywa mtoto wako akaenda kulelewa na social workers. Umeelewa? Sasa hii inaleta challenge kwa sisi wazazi ambao labda tumekulia Afrika, sisi tunazoea the best way kupunish mtoto wako ni you learn, we see it. Tunaona wazazi wetu wametuadhibu, wamefanyaje. Sasa you cannot do that here. You know, na watoto unakuta wana confidence tangu wadogo, wanafundishwa haki zao, wana reason na wewe. Yani mtoto wa huko anakuwa na confidence ya hali ya juu akiwa mdogo, kwa sababu ana uwezo wa kujenga hoja. Unaweza ukamkataza kitu fulani akamwambia okay, kwa nini? Yani kwa nini mimi nisifanye hii? Labda kwa nini, mbona wewe ulikuwa unafanya, au mbona hii, mbona wenzangu wanafanya? Sasa you have to read. Wewe mwenyewe unatakiwa usiwe kilaza cha unakataza kitu. Kama unaona ni kibaya, basi elezea ubaya wake, umeona eh? Au kama unaona ni anataka kufanya kitu cha chini ya muda wake, mwelezee kwamba maybe ukifika umri fulani utafanya. Na unabidi sasa you come up with the best solution ya kumwadhibu sasa instead ya kumpiga, ili umpe some sort of discipline kwamba okay, maybe anapenda toy fulani, umeona. Kwa siku akikosea anakaa mbali na lile toy bana hii, au kama anapenda si kucheza game, siku akikosea ina maana is that day game, yani ataisahau, au the whole week, wiki nzima hiyo game labda, au kama anapenda maybe watoto wengine wako teenagers, labda wana simu na maisha yao yote watoto wa siku hizi ni kwenye simu. Sasa ukiona labda ana misbehave, haelewi, simu si umenunua wewe mzazi, unaichukua. Ndio maana hii huwezi kuwa na access ya simu labda kwa wiki, mwezi, au mpaka nione umebadilika. Kwa hiyo ni wewe mwenyewe kuwa na kubuni njia sasa za jinsi gani unamdiscipline mtoto wako na kumshape awe vile labda wewe ulivyokulizwa. Lakini cha msingi ni dini. Dini inajenga sana imani ya watu, inajenga sana tabia za watoto kama utawahi mapema kuweka misingi ya dini kwa watoto wako. Sasa hichi ni kitu ambacho tunajitahidi kufight sisi wazazi wa huku ambao tumetokea Afrika. Ukimpa mtoto dini tangu mdogo, anakuwa anajengwa katika, anakuwa katika hofu labda ya Mungu na nini. Kwa hata mbele huko akija akiwa anajiuliza ana nini, at least basic ushampa. Dini inasaidia kuwafanya watoto wawe still na imani na wazazi wao, wajue kuheshimu wazazi, wajue kujilimit katika kufanya matendo mengine kwa kuamini kuna Mungu na kuamini kuna siku ya kesho, kuna adhabu unaweza ukapata. Kwa hiyo inajenga hofu fulani na nidhamu ya maisha, which is not bad.
Na wakati tunaelezea hapo kuhusiana na malezi, nimeona mtoto wako kuna sound aliimba, nikamwona na kitu cha kuimba. Unajua mtu mwenye sanaa, yani kama wewe ulivyo msanii, mwanao akiwa ni msanii, unaweza ukampa direction nzuri sana kuliko kulelewa na mzazi ambaye anakuwa hajui kabisa kuhusiana na masuala ya sanaa, au sio kwa upande wake. Uwezo wa mwanao kwa kuimba unauonaje na unahisi anaweza akafanya muziki?
Yeah, cha kushangaza sasa, mimi mwanzo nilikuwa sitaki kabisa afanye muziki.
Kwa nini?
Yeah, kwa sababu kuna nilikuwa natamani afanye kitu ajijenge kwenye vitu vingine zaidi, yani asiweke mziki akautegemea kwamba labda ndo kitu kitakachomtoa. Umeona eh? Kimaisha lazima uwe na plan B, kwa sababu najua nilichokiface mimi katika mziki wangu na mapambano niliyopitia, lakini hata hivyo yeye mwenyewe hajaamua kuwa serious kwamba anataka kufanya mziki. Anafanya ni kipaji ambacho anacho kweli. Nimekuja kushtukia, sijawahi kumfundisha hata siku moja andika hivi au una rap hivi au nini. Ha? Nimekuja kuona tu clip ambazo ana rap yeye mwenyewe ananitumia. Kwa hiyo ni kitu ambacho unaona mtu ana kipaji amezaliwa nacho, ana uwezo wa kufanya. Sometimes namuuliza, "Wewe bana, unataka kufanya hii? Tuamue unafanya." Ah, sema no bana, so bado yani na nani tu najifurahisha, lakini nikitaka kufanya nitakwambia. Naambia basi mimi I'll support you kwa chochote ambacho unataka kufanya. Umeona? Kwa si mtu ambaye nataka nimpangie bwana fanya hichi fanya hichi, lakini kuna vitu ambavyo namwambia hii bwana njia yake iko hivi na hivi, ngumu sana. Ukitaka sawa, nitakusupport. Umeona? Lakini kipaji anacho na ameshaanza kufanya baadhi ya nyimbo na nimeshaongea na T-Touch kwamba aweze kumsaidia. Kwa hiyo akiamua kufanya, nimeshampa contact zote. Umeona, na I will always support him kwa chochote ambacho anaamua kukifanya.
As a parent, hiyo ndo ndio jukumu langu.
Sawa. Na huwa nina maswali kidogo huwa najiuliza wakati mwingine, nataka nikurudishe nyuma kidogo, kipindi unafanya muziki wa rap, hip hop, una rap, lakini kuna kipindi pia ulifanya muziki wa mduara. Wakati huo kulikuwa kuna shinikizo la wasanii kuweza kutoka kwenye kurap na kufanya muziki wa kuimba. Ufanyaji wako wa muziki ule ulikuwa ni wa mapenzi yako, kwa sababu ninakuona pia una uwezo wa kuimba, una rap lakini pia una uwezo wa kuimba. Ilikuwa ni mapenzi yako au ilikuwa ni soko lilikulazimisha wewe kutoka kurap na kufanya muziki wa kuimba?
No, kuimba mimi nimeanza kabla hata sijaingia sokoni. Yaani albamu yangu ya kwanza ina nyimbo za kuimba. Kwa hiyo it was sort of my multi-talented thing. Unajua kwamba nilipewa beat mimi ya kwanza na P-Funk ambayo ilinifanya nione kumbe nina uwezo wa kutunga nyimbo kama kuimba. Nilifanya nyimbo inaitwa Sukari na Pilipili, ina kama melody ni ya rap lakini ina melody za kuimba. Nilifanya nyimbo ya beat ya Mambo ya Pwani, Mambo ya Pwani remix, ile beat alifanya P-Funk. Sasa mimi huwa napenda challenge. P-Funk alinipa ile beat iko tofauti, sio beat ya kuchana tu, ina mahadhi kama ya pwani, kama mduara si mduara na nini. So nilichoenda kukiandika juu ya ile nyimbo ndo kikanionyesha kwamba so nina uwezo kumbe wa kugo around this, naweza kuimba na nini na nini. Lakini sasa kwenye album ya pili, kwa sababu baada ya albamu ya kwanza kutoka ikapelekwa sokoni, changamoto labda za mapokeo na the way usimamizi wa albamu ya kwanza ulivyokuwa ulinifanya nitoke kuwa kwenye usimamizi wa P-Funk, nikawa najisimamia mwenyewe. Sasa soko langu nikawa nishalijua after that, kwa sababu uzinduzi wangu mimi ulikuwa nilifanya mimi na Juma Nature. Tulifanya ndo tulizindua album zetu za kwanza kabisa, Poolside Kilimanjaro ilikuwa, that was back 2001, kama 2001. Sasa siku ya uzinduzi mi niliona mimi audience yangu ilikuwa kidogo tofauti na audience ya Juma Nature kutokana na labda baadhi ya miziki ambayo ipo katika albamu yangu, na kama mziki kama huo Mambo ya Pwani remix ulinipa rika tofauti, ulinipa wapenzi wa aina tofauti. Kwa hiyo nilikuwa nina mix ya wa vijana, nina mix ya watu wazima wanaojielewa katika mashabiki yangu. Sasa kuanzia hapo nikaona kwamba kila album nitakayofanya lazima niwe na kitu tofauti, niwe na ladha tofauti, niwe na nijaribu na miziki mingine ili niwakusanye, kwa sababu uimbi kwa ajili ya watu wa aina moja tu, ufanye album kwa watu wa aina moja tu. Na idea zangu nilizokuwa nazifanya it's not different kwa idea labda ya mtu kama Snoop Doggy Dogg, idea ya mtu kama Kanye. Sidhani, mimi siamini kwamba sisi labda tunaweza tukaclaim kwamba hip hop ndo yetu kuliko hao watu kama hao watu ambao wamefanya music na Tupac, watu wamefanya music na Dr. Dre, they know better than us. Wanaijua hip hop ni maisha yao, imetoka kule, sisi ndo tumeifuatisha. Sasa kama leo Snoopy haoni ubaya kuimba kwenye beat sijui ya house, akajaribu na hichi na hichi kwa ajili ya washabiki wake, why can I stop? Kwa hiyo mimi kidogo mentality yangu imefunguka zaidi, inaangalia outside the box. Sasa kuna watu ambao wanaamini labda hip hop ni kufanya ngumu tu, hip hop sio lazima ufanye mziki wa aina nyingine, kama ukifanya mziki wa aina nyingine umeisaliti hip hop. Hiyo mimi sikushare thought hizo na watu kama hao. Kwa mimi naamini if you have a talent, there's no limit. You can do whatever you want as long as fans wako na unajua nini unakifanya. That's it. Kwa hiyo kwenye hip hop still heshima yako itakuwepo kwa sababu kama unajua unajua tu. Awezi akatokea mtu, na ndio maana unakuta very few rappers wanaweza akatoka mimi akanidisi eti kwa sababu nilifanya sijui nilifanya mduara au nilifanya, na akanajua kabisa akinidisi kwa kutumia hip hop, mimi na uwezo pia wa kumaliza career yake kutumia hiyo hiyo hip hop. Umeona?
Kuna msanii G Nako naye pia anafanya kama wewe, ana uwezo wa kuimba, ana rap pia. Unaonaje anachokifanya G Nako?
Me, I fully support Jina. See, ndo nakwambia hip hop ni lifestyle, ni culture nzima. Hip hop sio kurap tu. Umeona? Hip hop is the way we dress. Hip hop is the way we talk. Hip hop kuna element za hip hop, kuna DJing, kuna MCing, yani ni combination ya vitu vingi. It's a lifestyle. Sasa huwezi kuchagua kitu kimoja tu cha kusema labda G Nako kwa vile anaimba sio mwana hip hop. No. Umeelewa? Kwa hiyo G Nako kajua kwamba yeye ni multi talented.
Anafanya chorus nzuri kabisa na unaona sasa hata watu wa muziki mingine BONGOFLEVA wanamtumia G Nako huyo huyo. Kwa hiyo ukijua tu wewe una uwezo gani, ni ruksa kufanya kitu ambacho unaona unaweza kukifanya. Kwa nini ujilimit kwenye kitu kimoja tu? Maana G Nako yuko successful kwa sababu amegundua hilo, amejua kwamba I don't have to limit myself just because mimi niko nako tunako siwezi ni mtu nimejulikana kwa michano, kwa hiyo siwezi labda kwenda the other side. Hapana. Sasa hivi hip hop pia kuna kina Drake, yani anakuwa mtu ana album lakini ni kama R&B artist, lakini yupo katika hip hop. Kwa hiyo pia na muda unabadilika na style zinabadilika, so if you can find something ambayo unajua fans wangu wanapenda, why not?
Ningetamani kusikia kitu chako na G Nako kwa sababu naona mko katika reli moja. Natamani sana kusikia kitu hicho wewe na G Nako.
Never say never, inawezekana kwa sababu tu ni we have respect to each other, tuna respect, tunajua, mi najua uwezo wake, so ikitokea nafasi haina shida, naweza tukafanya kitu, sio?
Kuna movement ambazo zinaongelea ambazo umezungumzia kama ya Tukusa pamoja na Aznas kwa kile kitu anachokifanya. Anachokifanya Aznas na Tukusa, hivi vitu unaweza ukavizungumzia vipi?
Anachokifanya Azna ni msanii, tukumbuke kwamba Azma ni msanii wa hip hop. Umeona, amejitahidi kufanya ngoma zake, kufanya project zake kutoka, labda hakuwa na nguvu sana kama msanii, lakini kama investor sasa, kupitia biashara zake za Aznas amefika point kwamba anaona ana muscles na anaweza akaipush hip hop yake na ya watu wengine from one point to another. Tunahitaji watu namna hiyo, tunahitaji wawekezaji kwenye hip hop. Hip hop imekosa wawekezaji, umeelewa? Imekosa wawekezaji ambao, kwa sababu watu wengi wanaamini kwamba labda hip hop ni ngumu kugenerate hela yake au kupata faida kwa ghafla. Kwa unatakiwa uwe na kwanza uwe na mapenzi nayo, kwa sababu it's the culture, it's the lifestyle. Hutaki kuwaza faida sana ili kufanya hip hop, hapana. Ukiwaza faida sana you might not even, utakata tamaa. Ukitaka hip hop labda ndo iku through music tu ya hip hop ndo ikubadilishie maisha yako, unaweza ukakata tamaa. Lakini ukiweka strategy nzuri, kama namuona Niki anatoa, hajali mainstream, anatoa album yake, anaweka namba, watu wananunua. Wakinunua kwa 10,000 labda watu 100,000, maisha yake yanaenda. Wakinunua watu 200,000, 300,000, na siri ya kuuza anajua yeye mwenyewe. Sasa tumekosa mfumo ambao unatusaidia wasanii wote kwa ujumla, lakini individually kama una strategy nzuri still unaweza ukatengeneza hela. Sasa Azna amekuja ana lengo la kufanya biashara zaidi, ka introduce, anataka kufanya tuzo za hip hop, kitu ambacho kina miss Tanzania. Kwa hiyo I have to give respect to him. Umeona tuzo za hip hop, kwa sababu hatuwezi kukubali kuwa kwenye hip hop yenyewe na category nyingi sana ya kufanya wasanii kuwa motivated, kuwatunza kwa kile ambacho wanakifanya. Kuna sijui lyricists, lyrics upande watu utawafanya motivate, labda best MC, best wa freestyle, best wa nini, best, yani kuna vitu ambavyo unaweza ukavicategorize katika hip hop vikafanya tuzo nzima. Kwa hiyo kwa nini tuwe tu sehemu ya kijituzo, yani kwenye tuzo za music awards unakuwa ni kijisehemu tu cha mwanamuziki bora sio wa hip hop, sijui album bora ya hip hop, that's it. Kwa hiyo sisi wenyewe tuna uhalali wa kujipa tuzo kwenye vitu vingine ambavyo vinahusu hasa tu muziki wetu. Kwa hiyo wazo hilo ni zuri sana, lazima tumpongeze. Sasa hivi amekuwa na uwezo wa kufanya hivyo vitu, ana uwezo wa kukaa na wadau. Ye mwenyewe ni one of the top, amesha sponsor mashindano labda mengi through nani zake, kampuni zake. Kwa vile ana nguvu sasa hivi, we have to support him, tuone ataipeleka wapi hiyo idea. And the other way, kwa upande mwingine kuna watu kama Tukusa. Tukusa wanafanya hip hop kiuhalisia, kimaisha ya kawaida, wana connect na jamii ya Kitanzania. Ili ndio maana unakuta sasa hivi kuna debate ya hawa wanavaa sijui masuti, hawa wanataka kujibrand na kuifanya hip hop iwe inauzika zaidi, iwe sijui kimoki business, lakini hawa pia wanafanya hip hop ambayo iko kiuhalisia. Umeona, wanaenda wamejiorganize as an artist. Wanaenda mkoa huu, wanaenda mkoa huu, wanafanya show. They don't wait ili watu waje wawaite sijui wawape show. Hapana. I love their effort as well. Wanafanya vitu ambavyo ndio harakati sasa za kusurvive kama hip hop, kama kwa utamaduni mzima wanaenda, lakini pia wana business mind, sio kwamba hawafanyi kibiashara. Wanaenda wanauza t-shirt, wanauza machata yao, wanauza bidhaa zao, CD zao huko njiani. Kwa hiyo Hawa wote wana intention moja, lakini wana tofauti na jinsi ya kuileta katika jamii. Huyu analeta kwa njia ambayo kujibrand, kuonyesha that we are more successful or we can, this is where we wanna go. Lakini hao wengine wanasema bwana, sisi pia tunafanya biashara, lakini tunaonyesha uhalisia wa jamii yetu. Umeona? Kwa hiyo ni movement ambazo zote mimi nazisupport, na ndio maana nimeshiriki movement hizo zote. Nimeshiriki kwenye Business Time na kwa Azna, na nimeshiriki pia kwenye Tukusa. So nipo katika project zote kwa sababu I support what they do.